Kama ambavyo nilivyotangulia kusema, siku ya Arafa ni siku ya kisimamo, ni siku kwa wale wasiojaliwa kwenda hija, wanapaswa wafunge, waombe dua mbalimbali, waombe msamaha kwa Allah. Lakini siku ya 10, siku ya Idi, kuna ibada kubwa sana, ibada ya kuchinja, ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu wamwage damu za mnyama kama siku ya Idi ya kuchinja. Na hii ibada ya kuchinja, ndugu zangu, ni sunna ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini pia ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuchinja kuna masharti yake, ndugu zangu. Masharti ya kuchinja yako matatu. Sharti la kwanza, mnyama unayetakiwa kumchinja lazima atokane na bahimatul an'am. Bahimatul an'am maana yake nini? Maana yake awe ametokana na wanyama wa aina nne tu. Ama umchinje ngamia, au umchinje ng'ombe, au umchinje kondoo, au umchinje mbuzi. Ni hawa wanne tu, wanyama wengine hawakubaliki. Ama kuhusu ng'ombe na ngamia, watu saba wanaweza kushare. Watu saba wanaweza kushare, wakachanga wakamchinja ng'ombe wao mmoja na ikakubalika, au wakamchinja ngamia wao mmoja na ikakubalika. Ama upande wa kondoo na mbuzi, sharti kila mtu lazima awe na mbuzi wake, hakuna kushare katika mbuzi wala katika kondoo. Kwa hii sharti la kwanza, mnyama anayetakiwa kuchinjwa lazima atokane na hawa wanne. Sharti la pili, ndugu zangu, mnyama huyu lazima awe ameepukana na kasoro nne, lazima aepukane na aibu nne, lazima aepukane na weakness nne. Aibu ya kwanza, asiwe chongo kiasi ambacho ule uchongo wake uko wazi dhahiri shahiri. Aibu ya pili, asiwe kilema, anachechemea mguu mmoja hana. Na aibu ya tatu, asiwe mgonjwa. Na aibu ya nne, asiwe amekondeana. Kwa hiyo mnyama wako hakikisha awe ameepukana na sifa aibu hizi nne. Lakini pia mnyama wako hakikisha lazima awe amefikisha umri. Kama ngamia lazima afikishe miaka 5 ndo mchinje. Kama ng'ombe lazima afikishe miaka 2 ndipo umchinje. Kama kondoo lazima afikishe mwaka mmoja ndipo umchinje. Na mbuzi lazima afikishe nusu mwaka ndipo umchinje. Na sharti la mwisho, mpenzi mtazamaji, lazima uchinje ndani ya muda wa kisheria. Na muda wa kisheria ni mara baada ya kuswaliwa kwa swala ya Idi na siku 3 za mbele. Subhanallah, ibada kuchinja haiishii siku moja tu, ni siku 3 za mbele, siku ya Idi na mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13, ayamu tashriq zote unaweza ukachinja. Na kwa kumalizia, Mtume amesema aliyetia nia ya kuchinja kipindi chote hichi hapaswi kukata kucha wala hapaswi kukata nywele katika mwili wake mpaka achinje. Hala hala, ndugu zangu, tuchinje. Na nyama uifanyeje? Ugawe katika mafungu makuu mawili. Fungu moja ule wewe na familia yako, fungu la pili wape maskini na mafukara. Allah anasema fakulu minha wa at'imu albaisa alfaqir, na akasema tena fakulu minha wa at'imu alqani'a walmu'tar, kuleni sehemu nyie, sehemu nyingine wapeni wale masikini na mafukara. Allah atutakabalie na atukubalie ibada zetu, atupe umri mrefu wenye khair na baraka, atupambe kwa siha njema, aijalie nchi yetu ya Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani, aibariki Tanzania na aibariki watu wake wote, na atukinge na majanga yote katika nchi yetu na ndugu zetu wote kwa ujumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.